Bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini imekanusha taarifa inayosambazwa katika mitandao ya jamii kuwa zaidi ya wanafunzi 70,000 hawatapata mikopo ya elimu ya juu. Akizungumza na kituo hiki katika mahojiano maalum, mkurugenzi msaidizi wa habari, elimu na mawasiliano wa bodi ya mikopo Cosmas Mwaisobwa amesema tayari bodi imetoa mikopo kwa wanafunzi 40,836 kati ya wanafunzi 5,900 ambao waliomba mikopo kwa mwaka 2015 2016.
Bodi ya mikopo hadi hivi sasa tumekwisha kuwakopesha wanafunzi 40,836.
40,000
836. Na hizi ni awamu mbili za utoaji wa mikopo. Awamu ya kwanza tuliotangaza orodha ya wanafunzi 12,282 ilitoka wiki iliyopita. 12,282, hii ilikuwa ni awamu ya kwanza. Na hivi leo hii tarehe 9 tumetoa awamu nyingine ya pili ya orodha ya wanafunzi ambao watakopeshwa katika mwaka wa masomo wa 2015 2016 yenye jumla ya wanafunzi 28,554. Kwa hivyo ukijumlisha hizi awamu mbili utakuta kwamba mpaka sasa hivi bodi imekwisha kuwakopesha wanafunzi 40,836. Sasa juhudi zinaendelea kwa sababu kama nilivyosema pale awali wenye kustahili kukopeshwa ni takriban 50,000. Sasa hawa wengine kuna kasoro fulani fulani zinashughulikiwa ili kutimiza lengo la kuwakopesha wanafunzi hao wote kwa 100% wale wote ambao wanastahili. Kwa hivyo kulingana na rasilimali zilizopo tutafikia hilo lengo la kuwakopesha wanafunzi wote wanaostahili au 50,000. Kwa hivyo
Aidha, Mwaisobwa amewataka wananchi kujenga tamaduni ya kutafuta vyanzo vya habari kutoka katika mamlaka husika ili kuepusha kupata habari zinazokanganya.
utaona kwamba
Amesema bodi inaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu waliokidhi vigezo vya kupewa mikopo kwa mwaka 2015 2016.
Mamlaka husika, na hasa tunapozungumzia swala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, bodi ya mikopo ndio iliyoko kwenye nafasi ya kusema au kutoa taarifa sahihi kuhusu swala hili. Kwa hivyo ningependa hao wanaozusha na kusambaza taarifa wasifanye hivyo, wasifanye hivyo, na kama wakitaka kufanya hivyo basi wazipate taarifa hizo toka katika chanzo ambacho ni sahihi, na chanzo hicho ni bodi ya mikopo.